Hilo ndio jambo nilikuwa nataka kukwambia mwanangu kwa safari yangu ya leo.
Ni jambo jema shangazi, kwani wewe unalitilia shaka?
Uzima huu mwanangu.
Shangazi, hebu acha kulitilia ugumu. Eh? Kwani huko unaenda kubebeshwa madumu ya maji kwenye mabega?
Hilo ndio jambo nataka kukwambia mwanangu kuhusu safari yangu ya leo.
Jambo jema shangazi, kwani wewe unalitilia shaka?
Utu uzima huu mwanangu.
Shangazi, hebu acha kulitilia ugumu. Kwani kule unaenda kubebeshwa madumu ya maji mabegani au matenga ya nyanya kwenye kichwa? Si unaenda kuishi tu.
Nyumba hii wasionekane watu, nionekane mimi kikongwe mwenye miaka 70.
Shangazi, hili ni jambo jema, hebu sema alhamdulillah. Pengine kutoka kwako ndo tochi ya kuwamulika watu wengine ili waonekane.
Sijui atalipokeaje ndugu zako.
Hata sijui atalipokeaje ndugu zako mwanangu.
Watalipokea kama kawaida yao. We jiandae nao tu.
Mimi nilikuwa nataka umalize eda mwanangu ndio niolewe.
Kwa nini ulipeleke jambo jema mbele? Eh? Hapa watu wapo, kina bibie, tukae wote au mimi wananifaa? Eh? Hata hivyo mimi mwenyewe najua jinsi gani ya kufanya kipindi hiki.
Basi nitampigia kaka.
Basi ukimpigia, mpigie kwa WhatsApp, usipige kawaida.
Sijui atalipokeaje kakaangu.
Atalifurahia tu. Ni hivyo zaidi ya furaha tu. Eh? Shangazi, hebu ondoa hofu.
Anasema lini anataka kutia ubani.
Ehe, naomba niambie. Na yeye baba anataka kutia ni ehe, shangazi. Shangazi. Na yeye baba anasemaje? Anataka lini kutia ubani?
Yeye anasema hata leo inawezekana angetia ubani.
Nakufurahia sana shangazi yangu. Afu unamjibu mtoto.
Nakufurahia sana shangazi yangu.
Mtoto nawe pashukuna wewe. Ushamwita baba? Jambo lenyewe halijawa mara baba. Haki ya Mungu kiboko.
Cut. Sawa.